Okay. You and Ben Pol ilikuweje? The ending, tuanzie na ilivyoanza, ilivyofika kati mkaachana vibaya sana.
Yes. Yes.
Kwanza siamini kama mlikuwa mna mahusiano, kwa sababu the moment kila kitu kilichokuwa kinaendelea kuhusu na Ben Pol kilikuwa reported on the social media, lakini inasemekana ulilipwa zaidi ya milioni 2 au zaidi tena milioni 2, yani ulilipwa like more than 5 million kuact kama una mahusiano naye ili kumpush kimuziki.
Yes. No, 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 no. Yani ile hasikulipwa wala yeye hakunilipa. Yani ilitokea tu, unajua. Ilitokea mimi nilikuwa katikati ya interview. Na Ben Pol nimeanza kumsikiliza nyimbo zake muda mrefu sana. Kuna ile nyimbo yake ya maneno maneno, yani ile nyimbo I love it.
DJ Nina ataicheza.
Naipenda sana. Sawa, kwa ile nyimbo wakati mimi na fight kwa mimi nilikuwa napenda sana kuisikiliza. Na nilikuwa nafanya kazi za ndani kipindi hicho.
Okay. Ah, okay. You started as a maid, eh?
Yes.
Ulikuwa unafanya kazi za house girl.
Yes. Sasa kwenye akili yangu ikawa imeshakaa tayari Ben Pol ndo msanii wangu naimpenda. Sawa. So kipindi naanza kutoka kwa Ebitoke mpaka watu wakanijua, nikafanya interview siku moja. Nilipofanya interview kuulizwa unampenda nani? Ben Pol, na kwa hisia nikalia. The guy alivyokuja kuona interviews akanipokea na yeye. Sasa sijui kwa nini yeye alinipokea, I don't know, lakini kipindi hicho ndo zili.
Kwa hiyo back then ilikuwa ni mahusiano, ilikuwa ni kiki?
Yaani mimi kwa kweli sikuelewa kwa sababu nilikuwa na mfeel, of course nilikuwa na mfeel.
Ukuelewa vipi? Kumfeel mtu as a fan is one thing. Kuwa na mahusiano naye is another.
Sasa mimi nilikuwa na feel mahusiano.
Kwa hiyo na yeye pia alifeel mahusiano. That is something I want to know. Ni kweli?
Kwa upande wake kwa kweli hapana.
Kwa hamjawahi kulala pamoja, maana kipindi kile ulikuwa unasema uko bikira na yeye ndo angekuwa mwanaume wako wa kwanza.
Ngoja niseme hili swala. Unajua kipindi kile niliongea kwamba Ben Pol ndo alitoa bikira yangu, lakini sio yeye. Mimi tayari nilikuwa niko nishabikiriwa. Yeah.
Kwa you lied to the public.
No, I wanted the guy. Nilikuwa namtaka sana.
Kwa ukasingizia ni bikira.
Yes.
Kwa ulidanganya jamii.
Yeah, and I'm sorry.
You did it for love.
Yes, for love. Si unajua mapenzi yanaweza yakakuchanganya mpaka ukajikuta unasema kitu ambacho ni cha uongo ili mradi umpate yule mtu ambaye unampenda.
Waombe msamaha wa Tanzania.
Wanisamee tu. Mimi Ben Pol jamani hajanitoa bikira yangu. Please.
Lovey dovey.